Katika kitabu cha Mhubiri sura ya 11 mstari wa 7, nisaidie upendo.
Inasema kweli nuru ni tamu,
Kweli nuru ni tamu.
tena ni jambo la kupendeza macho.
Tena ni jambo la kupendeza macho. Yaani kuona ni kitu kitamu, ni kitu kizuri. Ndio njia pekee yenye uwezo wa kumpa mtu ufahamu zaidi ya milango mingine mitatu ya ufahamu. Unapopata sight ya mambo, unaongeza ufahamu wako. Unaweza usisikie kitu, lakini umeona kimekatisha kule, lile ni gari. Macho yameona. Kweli nuru ni tamu, tena ni jambo la kupendeza. Jumatano wakati tunaomba hapa, watu wakaanza kupata utamu wa nuru. Utamu wa nuru. Wakaanza kusema naona, naona. Nikaanza kuzunguka, watu sema naona. Mwingine anasema nimeona mume wangu, nimemwona alivyopaswa, basi nimeona, niambie nifanye nini? Kwa sababu nuru ni tamu, tena ni jambo la kupendeza. Wangapi mnataka mpate sight kwenye maisha yenu? Mpate nuru. Sasa kuna andiko nataka nishike nalo kwa haraka, Kutoka sura ya 32 mstari wa 12.
Inasema Musa akamwambia Bwana,
Musa akamwambia Bwana,
angalia,
angalia.
wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami. Walakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako,
Unionyeshe, I want to see.
njia zako,
Cha kwanza Musa anachokiomba, Mungu, kama nimekubalika kwako, kama nimepata kibali kwako, ili ni prove kibali changu kwako, nataka kuona mambo fulani. Mwambie mwenzako, wewe ondoa giza kwenye maisha yako. Ondoa giza katika jina la Yesu. Musa cha kwanza anaomba, Bwana, nataka unipe nini? Nuru, nione njia zako. Nataka kuona njia zako. Kuna watu hamuoni, hamuoni. Na uhakika wenu na Mungu umepungua sana, maana huna unachokiona kwenye maisha yako. Asiyeona hawezi kuamini. Naomba unionyeshe njia.
njia zako nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako. Ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe,
Mungu anamjibu, anamwambia, kamera yangu, uso ndio una macho, kamera yangu itakwenda pamoja na wewe. Glory to God. Macho yako usoni, anataka utuonyeshe, ndio sawa, utaenda na kamera yangu itakuwa pamoja na wewe.
nami nitakupa raha.
Endelea.
Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami,
Hiyo kamera isipoambatana na mimi,
usituchukue kutoka hapa.
tuache hapa.
Kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako, mimi na watu wako? Sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi. Hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. Bwana akamwambia Musa, nitafanya na neno hili ulilolinena.
Hata hili nalo nitalifanya.
Yes. Kwa maana umepata neema mbele zangu, nami nakujua jina lako. Akasema, nakusihi unionyeshe utukufu wako.
Anasema nakusihi kingine tena, nataka unionyeshe, kuna vitu nataka kuviona. Musa bado anang'ang'ana. Nguvu ya mwana wa Mungu ni kuona vitu. Tusidanganyane, Is to see things. Nami nataka hayo magamba kwenye macho yaondoke, uone vitu, utuonyeshe utukufu wako.
Akasema, nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako.
Akasema
Nami nitamfadhili yeye nitakayemfadhili, nitamrehemu yeye nitakayemrehemu. Kisha akasema,
Kisha akasema,
huwezi kuniona uso wangu.
Bwana anamwambia sasa, Bwana Musa, kuiona kamera ni ngumu. Kuiona kamera, kumbuka nilisema Jumatano kwamba nguvu ya walio rohoni ni kujificha kwao kwetu. Yaani hilo kaa ujue. Yule mtu ni mchawi kwako kwa sababu humjui. Ukimjua umemalizana naye. Na ndio maana nataka muwajue, waonee hapa ndani. Kwa sababu uko hivyo kwa sababu hujui kwa nini uko hivyo. Hujui. Mary, hebu njoo. Unajua napenda kumfurahia Yesu kwa namna ya ajabu sana. Mary ana miezi miwili hafanyi kazi. Akaumwa ikafikia mahali akaaga kwamba anaomba aende kwa dada yake Moshi kuuguzwa. Anapimwa hospitalini, wanasema hiki, wanasema hiki, wanasema hiki, wanasema hiki. Akiwa Moshi, mama mchungaji akaniambia, lakini Pastor Mary huko Moshi nimeongea naye, nimemwambia Mary arudi Arusha, ile lilo tupambane nalo, tumsaidie. Akanihamasisha sana mama mchungaji. Huwa ana Mungu ndani yake. Kuna vitu akinihamasisha, alikuwa ananihamasisha kwa Tekla. Tekla mnyosha mkono. Alikuwa ananihamasisha sana kwa Tekla. Tufanye hiki, tuombe, tuamke. Sasa akanihamasisha sana juu ya huyu. Nikamwambia sasa mwambie aje. Siku moja huyu akaniambia, sasa mrudi Arusha njoo. Hiyo roho hapana, tunataka tuishinde. Basi amekuja katikati ya hili somo la kujua, la kufahamu. Tukaanza kuomba. Wakati tunaomba tukasema tunataka tujue nani ambaye ana tatizo lile. Ilikuwa ni vita kali, haikuchukua siku ya kwanza. Nimejifunza deliverance sio kunywa maji. Deliverance sio kunywa maji. Deliverance ni kazi. Siku ya kwanza tukatoka knockout, hatukuweza. Maombi ya siku ya pili tukatoka knockout, hatukuweza. Siku ya tatu tunaomba, ghafla tukamfahamu ambaye amemtesa huyu. Unajua alifanyaje? Alimpa maziwa. Maziwa ya kawaida ya kunywa haya, yameenda yamekaa tumboni. Yalivyokaa tumboni, akachukua kibanio cha kubana nywele hiki. Kuna hivi banio vyeusi hivi mnavifahamu vinaitwaje? Hivyo. Akakimezesha katika ulimwengu wa roho akiwa huyu amelala. Kwa ishara kwamba kile kibanio kikafunga yale maziwa yasitoke tumboni. Ijumaa hii pale gorofani, wakati Moses anaongoza maombi ya deliverance, Roho Mtakatifu akaniambia msogelee Mary. Nikamsogelea. Wakati wa kumsogelea nikawa naomba na yeye. Akawa anapata shida. Ghafla kibanio kile akakitapika kikatoka. Baada ya kutapika kibanio kile yakatoka maziwa ya mgando sasa. Kumbuka hayawezi kutoka maana yana kitu tulivyotoa chanzo, yakaanza kutoka mabonge mabonge ka. Alikuwa huyu hata kutembea ni ngumu, hawezi. Waliharibu miili, walitaka akae kwenye wheelchair kwa njia hizo za kichawi. Sasa swali langu ni hili, wangapi wako kama Mary? Watapata watu gani wa kuwasaidia? Kumbe waliokaa kwenye wheelchairs wengi, waliokaa kwenye wheelchairs wengi labda hawakupaswa wakalie kwenye wheelchair, maana alipata maelezo ya madaktari yanayomtosheleza kwa nini huku hapafanyi kazi. Lakini kibanio, macho ya damu na nyama, tulikuwa pale gorofani, akakitapika kilichofunga kwa ishara uchawi wa maziwa yale yakatoka, na sasa ni mzima. Mshangilie Bwana. Hapa Lift Him Up Church, kwa kuwa tumezoea mambo makubwa, hili la kawaida la kuyapigia makofi madogo, lakini kusihi tumpigie Bwana makofi makubwa, maana huyu angekuwa kiwete, lakini Bwana anamponya. Nenda kakae, nenda kakae. Njoo Glory. Glory Alikuwa Dar es Salaam. Alipokuwa Dar es Salaam akanipigia simu, anaumwa, anaumwa. Baadaye ikashindikana, ikabidi aje Arusha. Alikuwa hapa ni kama pameoza kwenye maini. Hali chakula anakunywa, ulikuwa chakula
Nilikuwa sili chakula kwa muda wa wiki 2.
hali chakula kwa muda wa wiki mbili. Kwa nini
Kwa sababu nikiwa nikiweka chakula mdomoni hakiendi, nilikuwa natumia maji tu.
unatumia maji?
Maji tu, lakini nabanwa kabisa haja kubwa na najisaidia kawaida.
Lakini chakula hujala ila unajisaidia.
Ndio.
Unaona vitu vya Sharo jana aliniambia kulikuwa kuna mtu anaitwa sijui nani ambaye alikuwa anakuja kukaa hapa. Anambia wewe usile cha, na ndio maana nilimkuta kama kijiti kule India. Yaani kaa hapa. Wakiataki wanazuia usile chakula pia, ili mashetani yasaidiane na udhaifu wa kawaida wa mwili wa wewe kuondoka. Wewe unasema hawezi kula chakula. Baada ya muda akaja, tunaomba tunaomba tunaomba, lakini hatuelewi nini kinaendelea. Hatuelewi kinachoendelea. Nikamwomba Mungu nisaidie, nimsaidie huyu, maana huyu ni kweli huyu angekufa. Dada, nakuambia umpende Yesu, usijichanganye. Ni neema. Alafu wewe una neema, kuna wakati ulipata shida nyingine tena, Mungu akakusaidia. Sasa tembea na Yesu vizuri, mpende Yesu vizuri. Yaani wewe sio mwema kiasi cha Yesu kukufanyia haya na mimi kuwa na mzigo huu juu yako. Lakini nilipata mzigo juu yake ambao sijui ulitoka wapi. Nikaomba hapa usiku, nakumbuka nikaondoka kwa saa 9 nikaenda nyumbani, kwa sababu kila saa Debora yuko wapi? Kila saa Debora anipigia simu, dadi yuko hivi, dadi anateseka hivi, dadi. Sasa ule mzigo ukaniingia. Nikaomba, nilipoenda nyumbani nakumbuka saa 10 nikaletewa maono, niko usingizi nimelala, nikaugua ugonjwa wake. Mimi nikaugua nikiwa nimelala. Nikaona upande wangu wa kushoto hapa ini langu limeoza, bandama zangu zimeoza, yani limekuwa jekundu, nikaugua kabisa ugonjwa wake. Alafu nilipougua ule ugonjwa wake huko huko kwenye ndoto nikawa na ukataa ule ugonjwa. Wakati na ukataa namuona huyu kwa pembeni. Na ukataa, naamka nasikia naumwa kabisa kama sekunde 2-3 alichokuwa anaumwa huyu. Alafu baada hapo kikapona. Kesho yake nikamwambia Yesu anakuponya. Alikuwa akija hata kukaa ni shida, analala anaamka, lakini sasa hivi amepona. Hebu tembea kidogo, nenda pale uone Yesu. Kwa nini? Nilionyeshwa ugonjwa wake, niliona tatizo lake. Na kutakia mema ujue nini shida ya maisha yako. Kwa nini uko hivyo? Na kutakia mema. Nataka upambane. Usikiwe kipofu kwenye vitu vilivyobeba maisha yako. Hakikisha macho yako yanafunuka, unaona yale ambayo yanakusumbua. Daktari walikuambia nini?
Ini langu lina shida kwamba natakiwa kufanyiwa operation, alafu kuna uvimbe lakini hawauelewi ni uvimbe wa design gani, au kuna jiwe. Yaani kuna vitu yani ambavyo hawavioni, hawaelewi kuna nini. Kwa hiyo wanatakiwa waniweke hospitalini nikae kwanza wakiwa wananifanyia uchunguzi. Kila baada ya masaa 3 wananiwekea tu dripu za maumivu, na kuwa nasikia maumivu makali mpaka yani unapanda mpaka kichwani. Nikishawekewa hizo dripu za maumivu, ikishaisha tu dakika 15 maumivu yanarudi pale pale. Nikaambiwa kwa hiyo sasa unatakiwa ujiandae ufanyie operation. Baada ya kufanyia operation sikufanyiwa. Debora akaniambia turudi kwa pastor. Yaani bima yangu ikawa haifanyi kazi. Ela yani kwa wakati huo bima inafanya kazi, lakini kwa huo muda nikaambiwa kwamba bima yako wameiblock kwamba hujalipia. Nikamwambia sawa, nikarudi nyumbani saa 6 usiku, wakanirudisha nyumbani. Kesho yake ndo nikaja ofisini kwenye maombi.
Kwa hiyo alipangiwa operation, kilichookoa tu ni ile bima. Ingekuwa ina function wangesha mchana chana. Unaona watu ambao wanaweza kachana chanwa kwa sababu ya shetani. Mungu akafanya block bima ili arudi tufanye sisi operation hii. Mshangilie Bwana kwa makofi. Wangapi unasikia furaha kuwa na Yesu Kristo kwenye maisha yako? Amepona bila ushuhuda huu ni mkubwa sana.
Ingekuwa hapa kanisani sisi tunatukuza kujiinua, hii inanitosha Elisha mimi kunywa soda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini sifa na utukufu ni Yesu anayefanya mambo makubwa ya namna hii. Haleluya. Mtu unajua unamwombea mtu anatapika kibanio mbele ya macho yako. Yaani itakiwa yowe zipigwe jamani, jamani. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba ni wa mambo makubwa. Musa anasema nataka kuona. Wangapi mnataka kuona kwenye maisha yenu? Wangapi unataka Bwana akusaidie kuona nini kinakupa shida? Nani wewe? Hebu simama. Juzi alinipigia simu, baba, nina hasira ya ajabu sana. Nina hasira ya ajabu sana. Nikaja hapa usiku, nikaomba, nikamkirisha kidogo. Jina Bwana. Kesho yake ananiambia niko sawa. Kuna watu sasa mimi nataka ujue kwa nini ulikuwa na hasira. Jitahidi Jumatano uje. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ananiambia ninasikia hasira ya ajabu, nasikia hasira, nachukia kila kitu, nachukia kila kitu. Nikamwambia usijali, Bwana atakwenda kufanya. Mwangalie mwenzako mwambie nataka wiki hii uone katika jina la Yesu. Nguvu ya macho, nguvu ya macho. Nataka nimwambie watumishi wa Mungu, imani ya Orche inatokana na mambo anayoyaona. Yaani shetani hana la kuniambia kwa sababu mimi nimeona vitu, mambo ambayo naweza kuyaona yananiinua imani yangu. Hata wasimame watu 20,000 waseme wewe Orche, wewe una lolote, wachawi mafrimasoni watakuzuia. Mimi nina vichache naviweka mbele yangu. Mimi kwa macho ya damu na nyama nimeona miujiza ambayo mingine haisemeki. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ushajua miujiza ambayo haisemeki. Yaani miujiza ambayo unaona hii ibaki kuwa yako tu, lakini inaniinua kwa sababu nimeona katika jina la nani? Jina la Yesu Kristo. Watu wakijua kwamba macho yako yanafunguka watakukimbia. Siri ya walio rohoni hawataki uwaone. Mungu anamwambia Musa, alo, ishu ya mimi kuniona ni ngumu, maana hakuna mwanadamu aliyemuona Mungu akaishi. Unajua kwa nini? Ukimuona Mungu si umeshamuona, na ukishamuona umeshamfahamu A mpaka Z. Kwa hiyo umemuona Mungu yote. Unaelewa? Ni kama hujapata, kabla hujapata kitu si unakitamani sana. Kikisha kuwa ndio chako wewe unakitamani tena? Hapana. Kwa walio rohoni Mungu anambia Bwana, mambo ya kuniona vyote vyote Musa, hatutadharauliana Musa. Nitafanya action chache za wewe kuniona. Akampa instruction, akamwambia Bwana, mimi kwanza uko vizuri, hebu pasome pale.
Bwana akasema, tazama hapa pana mahali karibu nami, nawe utasimama juu ya mwamba. Kisha itakuwa wakati unapopita utukufu wangu nitakutia katika ufa wa ule mwamba na kukufunika kwa mkono wangu.
Nitakutia katika ufa ule mwamba, nitakuchukua Musa, nitakuingiza kwenye mwamba, nikufiche kwanza huko. Wewe achana na Mungu Bwana. Yaani nitakuchukua alafu nitakuingiza kwenye mwamba, nitakuingiza ndani ya Yesu Kristo, Mungu ajae kama mwanadamu baadaye ndio utapata ruhusa hiyo. Nitakuingiza kwenye mwamba, alafu kwanza nikufiche huko,
Nitakufunika kwa mkono wangu
Nitachukua mkono wangu nitakufunika huko ndani.
hata nitakapokuwa nimekwisha kupita,
Alafu nikishamaliza kupita
nami nitaondoa mkono wangu,
nitaondoa mkono ukiwa ndani ya mwamba,
nawe utaniona nyuma yangu,
alafu utaona huku nyuma, sio uso. Utaona huku nyuma wakati napita.
bali uso wangu hautaonekana.
Lakini uso wangu hautaonekana. Asante sana. Mgeukie mwenzako mwambie walio rohoni hawataki tuwaone nyuso zao. Maana ukishaona nyuso zao umemalizana nao. Umemalizana nao. Ndio maana hakuna mchawi atakayeruhusu umuone. Mimi nitaruhusu muwaone. Useme amen kubwa. Nasema mimi nitaruhusu muwaone. Nitaruhusu muwaone. Unajua bahati, Mimi nikiomba hapo sio sema Mama Ali, Baba Nurdin, nyie mnafikiri nimetoa wapi hao majina eh? Yaani niliota tu nikaja Mama Nur, Baba Nurdini, Baba Ali, nikaja Opola, Diego. We, haikuwa njia rahisi kupata hiyo site. Na ndio maana baada ya kuwapata hawa watu, vita vyangu na vyao kila wakati ninawashinda. Wanakuja na hili ninashinda, wanakuja na hili ninashinda, na wanakuja na hili nafanya nini? Ninashinda. Ng'ang'ana na wewe ukienda kwenye maombi, usianze kuomba hivi, napiga wachawi. Unapigaje wachawi? Hakuna maombi ya ujumla yenye nguvu, bali vita inayoenda kwa individual person ndio yenye nguvu. Mmetumia muda mrefu sana wa maombi kwa sababu mnapiga kwa ujumla. Napiga wachawi, napiga mashetani, napiga Freemason, napiga washirikina. Sasa hapo hiyo nguvu ya kugawanya silaha idhuru hao watu wengi itakuwa unawapapasa pa. Nyokea mtu wako, nyokea mtu wako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na useme wachawi, sema nampiga mchawi, nampiga. Yaani masilaha yote yanamuendea yeye, mabomu yote ya kwako yanamuendea yeye. Hapo ndio utapiga. Lakini unasema napiga wachawi wanao, yani hujui, unakaa kama unatwanga maji. Chwa, maji yanaenda huku, yanaenda huku. Nataka wakati unaomba unanyooka kabisa, kama tulivyokuwa tunamwombea Mary, tukajua ni mama mmoja ambaye yuko karibu na yeye sana, amempa maziwa, amempa maziwa. Tukasema wewe fulani, katika jina la Yesu tunakuambia maziwa yako. Ndio vibanio vikafanya nini? Hamsemi amen. Nasema usemi amen. Wangapi unataka upige mahali? Paulo anasema si kama tupigao upepo, bali tunapiga nini? Watu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa unapokuwa na ufahamu utaweza kufanikiwa. Sasa nini kinachopinga macho yako yasione? Giza. Msema giza. Maandiko yanasema kweli nuru ni tamu, tena ni jambo la kupendeza. Lile giza linakufanya usijue kwa nini mtaji wako unakata kila mara. Usijue kwa nini biashara yako haiendi kila wakati. Wewe ni mtu ambaye ukitaka kwenda mahali huwezi kutoka, maana kuna watu wameweka mipaka. Lazima ujue nani kaweka mipaka ya biashara yangu. Ukishafahamu ni yule, hupotezi muda kwenda Zanzibar, Mtwara. Wewe unanyooka Kagera moja kwa moja, kwamba wewe ni Kagera, mwanamke wa Kagera. Yani unaelekea moja kwa moja, unapunguza miaka ya kupambana. Nyosha mkono wako, sema nakataa giza katika maisha yangu. Nakataa kila kilichofichwa, kinachoficha maisha yangu. Kwa wanaleta giza, wanaleta giza. Katika kitabu kile cha Isaya 45 mstari wa kwanza, tutaanza pale. Isaya 45 mstari wa kwanza.
Inasema, haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi Masihi, Masihi wake ambaye nimemshika mkono wake wa kuume, ili kutiisha mataifa mbele yake. Nami nitalegeza viuno vya wafalme,
Nami nitalegeza viuno vya wafalme.
ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo paruza. Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma.
Mstari wa 3 underline hapo.
Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri.
Asante sana. Kama Biblia ni ya kwako, underline maandiko haya. Nami nitakupa hazina za nuruni. Hazina za kwenye mwanga. Hazina ya nuruni sio hazina. Hazina ya nuruni sio hazina. Hazina huwa zinafichwa. Sawa eh? Hazina zafanya nini? Zinafichwa. Ulisha kuona hela kama mashati huko stendi? Kama mashati, yani watu wamefunga kwenye kamba za pepe hivi. Wewe mpe mtu hela utaona chap. Unajiuliza vipi, unamuogopa nani? Yaani utaona chap ameficha.
Ameficha. Kwa nini? Kwa sababu hazina huwa inafichwa, iko kwenye giza. Alikuwa ananiambia Samuel Leonard wanaochimba Tanzanite. Anasema baba, shimo letu ni kama unaingia hapa, unapita chini, unafika mataa. Huyu bwana yuko hapa. Hebu eleza mashimo yalivyo bwana.
Ni marefu kwa sasa. Yalianza juu, lakini kwa sasa kwa kweli ni marefu. Unaweza ukakuta nyingine imekwenda zaidi ya kilomita 2-3.
Chini. Unafahamu kilomita 2-3? Yaani miazini, unazama chini, unatembea ardhini mpaka miazini. Unatafuta nini?
Madini.
Madini. Asante sana. Yangekuwa juu juu hapa, yangekuwa hayana thamani, maji yangekuwa yana thamani. Kwa hiyo vitu vya thamani vinafichwa huko chini huko. Huko chini huko. Siku zote hazina inatoka kwenye giza au sehemu ya siri. Hiyo hazina. Hata biashara zinazotoa watu, hizo njia ni za siri. Yaani unajua kuna mahela yako wazi lakini watu hawasemi. Mtu anapeana mchongo, mtu anamwangalia, usimwambie yule. Yaani hazina haiwekwi wazi tu, hazina zinafichwa mahali pa siri. Samuel anambia unaenda unafika mahali unakuta kitu kinaitwa korongo. Alafu kwa korongo pale unashangaa ukipiga pale kuna vitu kama pamba pamba, anasema. Unaiona Tanzanite, sio eti unaipasua kwenye miamba, iko kwenye mwamba, imehifadhiwa. Yaani kitu kilichowekwa. Sio kama nilijiwe likubwa kwa hiyo unamegua. Si sawa Josefu. Ni kitu kimewekwa chenyewe, kimefichwa huko chini huko gizani, ili atakayekifuata kule akikipata, kila mtu asipate, wapate wachache, ibaki kuwa thamani. Mkipata wengi sio thamani. Hazina za gizani, anasema na mali iliyofichwa sirini. Siku zote wanaokutesa, wanaokupiga, wanaokuzuia, wanaoficha hazina ya nyota zako, hazina ya furaha yako, hazina ya ndoa yako, hazina ya afya yako. Mgeukie mwenzako mwambie afya yako ni hazina yako, ni zaidi ya Tanzanite. Kama glory. Wanaochezea hazina ya Mary walijificha, wakaweka maziwa, wakafunga na kibanio ya kwamba hata wapigeje maombi, hata wapigeje maombi, tumenuiza ili kibanio ili hazina ya mateso yetu isipatikane. Sasa unatakiwa uendelee kuchimba, uendelee kupambana, ufike kwenye hazina iliyobeba maisha yako. Na utafikaje? Utakapoona. Utakapoona. Ukiona umeshinda. Ukiona umeshinda. Kuna watu mtakapoona nini vyanzo vya matatizo, maombi yatakuwa machache, utakuwa umefanikiwa. Wanafichaje? Kukuondoa ufahamu wawe kuwatambua. Wanaondoa ufahamu na akili. Lakini kuna kitu cha ajabu ambacho tunakifundisha mpaka Jumatano, kujificha. Wanajificha kwako. Wanajifichaje kwako? Wanakuwa na miili isiyoonekana. Miili isiyoonekana. Ili nikilifundisha utalishangaa. Kuna mtu yuko kama, naomba Pastor Moses nitolee mfano, sasa masomo ya okay, Mungu amsaidie. Si unamwona Moses hapa? Moses, huyu ni Moses kabisa. Wana uwezo wa kumpata Moses mwingine. Hili huwezi kuambiwa kirahisi, na hata wewe unaweza usiliamini. Amen. Wewe si Mpentekoste. Wenzetu wanaotumiwa na shetani, kaa tu mtumishi wa Mungu, wana uwezo kumzalisha Moses mwingine. Yaani unamwona huyu Moses, wakawa na Moses mwingine wa pili, Moses mwingine wa tatu, Moses mwingine wa nne, Moses mwingine wa tano. Wanafanyaje? Wanagawanya nafsi yake na ufahamu wake. Kumbuka, mtu sio mwili, mtu ni nafsi yake. Wanagawanya kwa asilimia wanazozifanyisha kazi, alafu wanatengeneza muonekano wa Moses. Mkumbuke, miili iliumbwa kwa matumizi ya roho.
Miili imeumbwa kwa matumizi ya roho, na walio rohoni wanaweza wakageuza kitu chochote kuwa mwili wa kukifaa. Yani walio rohoni. Mfano mdogo natoaga siku zote, waganga wa Misri fimbo zilikuwa nyoka, Musa na Haruni fimbo zikawa nyoka. Ni mfano wa kawaida ukupe kuelewa, usihangaike kwa haraka, kwamba fimbo inageukaje kuwa nyoka. Ina maana hawa waganga walikuwa rohoni, Musa na Haruni, na yeye Mungu alimwambia nenda kafanye ishara na miujiza mbele ya Farao. Kwa hiyo ina maana Mungu akawa ndani ya Musa, Mungu akawa ndani ya Haruni. Alipokuwa ndani ya Musa, ndani ya Haruni. Naomba mniangalie wanangu, naongea kitu kikubwa. Kwa hiyo inatokea hivi, Mungu anaingia ndani ya Musa, anakuwa ni wa rohoni. Shetani anaingia ndani ya waganga wa Misri, wanakuwa ni wa rohoni. Wale wanaamua miili. Kule rohoni watu ndio wanaoamua miili. Kwa wanaamua sasa, we fimbo, sisi wa rohoni kwa sababu ndio waumbaji tunaamua uwe nyoka. Ile fimbo inageuka inakuwa nyoka. Unajiuliza, na hao wa shetani wanaweza kuumba? Ndio. Pengine utaambiwa shetani hana lolote, hawezi chochote. Mimi nakwambia shetani hana lolote, anaweza chochote. Ndio, wanaweza kuumba. Wanaweza kuumba, maana waliweza kuumba fimbo ikawa nini? Ikawa nyoka. Lakini wanaweza kwa sababu wanazuia watoto wasizaliwe kwenye matumbo ya wanawake. Wanaweza. Mama mmoja alipata ujauzito akafikisha mke wa mwanajeshi, mimba ikafika miezi 9, akaja ofisini akaniambia, oh baba, namshukuru Mungu, kesho naenda kujifungua. Akaenda Mount Meru, akajifungua ndoo ya damu, ndoo ya damu nzima. Wanaweza wakachomoa mtoto, wakachomoa mtoto kabisa ndani, ukabaki empty. Wachawi au shetani wanaweza kufanya miujiza. Kwa hiyo wanaweza kaumba mamiili mengi ambayo ndio nataka nishughulike nayo. Wakaumba mamiili mengi, makopi mengi. Mordekai alitueleza yale makopi kwa ajili ya kuficha uhalisi wa mtu. Na unaweza ukaa nyumbani na kopi ya mtu mwingine, wewe ukazani huyu ni mume wako, ukazani huyu ni mke wako, lakini papetezwa kopi ya kitu kingine, matokeo yake unaona mbona yule mtoto wangu amebadilika, mbona sio yule. Sio kwamba anakuja anabadilishwa, amebadilishwa makopi yake, utendaji kazi wake, hali yake. Wewe unamuona kama Moses, lakini ndani kuna vitu vingine. Yani kuna saa unaweza kumwangalia mtu ukasema huyu sio yeye kabisa, huyu sio yeye. Kwa wana uwezo kufanya hivyo. Sasa kama wana uwezo kumfanya Moses ageuke awe kadha wa kadha, hata wao wanaweza kujibadilisha. Hata wao wanaweza wakajibadilisha. Wanaweza wakajibadilisha kuingia kwenye sisimizi, alafu wakaingia ndani yako, wewe ukaona sisimizi au kipepeo, wakakaa ndani yako ukiwa umelala, wakaoperate vitu vyao. Wanaweza kuvaa mamili mengine ya ajabu ajabu kwa ajili ya kufanya kazi, wakajificha usiwaone. Lakini maombi yangu wakati huu, wawe kwenye miili yao original, tuwafunue marinda yao, Bwana awadhihirishe, wasiwe panzi, wasiwe sisimizi, wadhihirike, maana tu wametutesa, tunataka tuwafunue katika jina la Yesu. Yeye ambaye atajificha na umbo lingine tunakwenda kumdhihirisha. Na niwaahidi wanangu, Yesu amenidhihirishia jambo hili kwamba okay, kitakachosaidia sasa hivi wafunue marinda yao. Kwenye pochi ya mtu aonekane na vidole vya mtoto. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nasema kwenye pochi ya mtu aonekane amebeba kichwa cha mtoto mchanga, hajabeba simu. Siku moja alikuja binti mmoja kanisani na dada yake wawili. Akaniambia, Pastor, mimi nikienda na mdogo wangu pale soko la Kilombero, watu wanamuita tu mdogo wangu, chukua embe, chukua vitunguu, chukua nyanya, chukua hiki. Yani watu wanamuita, wanamuita, wanamuita tu. Anasema baadaye namuuliza, we watu wamekujulia wapi? Anasema na mimi sijui, sijui, sijui. Wanaenda wakieleza, chukua, chukua, chukua. Huyo dada anasema mdogo wangu jana amenipa ukweli. Kumbe mdogo wangu anawaona. Kumbe anawaona. Unajua akifika pale anaona ile kopo lile la kupimia dagaa. Kopo la kupimia dagaa ni kichwa cha mtoto mchanga. Nasikiliza, ukiwaona wanajua umewaona. Ukiwa na macho wanajua una nini? Una macho. Kwa kopo lile la kupimia dagaa ni kichwa cha mtoto mchanga. Kwa sababu yule anachona, chukua embe, chukua embe ili usiseme. Chukua hiki, chukua hiki. Kwa sababu wanafanya nini? Anaona. Akifika mahali unasema nikatie karobo, maana nyama iliyotundikwa, anaona ile nyama iliyotundikwa ile nilisokwe mtu liko pale limetundikwa, tukatie karobo, anakatiwa karobo kingine mahali. Wewe hujawahi kula nyama utafikiri umekula Umekula sijui umekula mgomba. Eh? Hujawahi kula nyama ufikiri umekula mgomba. Nyosha mkono, sema kwa jina la Yesu, kila anayeyaficha macho yangu ili atese maisha yangu hatafanikiwa tena. Kila anayejificha hatafanikiwa tena. Kila aliyetengeneza kopi yangu yoyote mahali popote ili anitumie kwa matumizi yake hatafanikiwa tena. Bwana alithibitishe neno lake. Natamka katika jina la Yesu, kila mtu yeyote aliyeko hapa ambaye ametengenezewa mfano wake mahali pengine, Bwana naomba ulithibitishe neno lako ndani yake. Naomba ulithibitishe. Umeniita nikutumikie kwa muda sasa. Ni maombi yangu watoto wako wawe na macho ya kuona maisha yao. Watume na waruhusu malaika zako wafungue macho yao. Kila aliyegawanywa kwa matumizi ya watu wengine, funua macho yake aone na ajue ni nani anayehusika katika mambo hayo. Yote yafanyike kwa utukufu wa jina lako. Shika macho yako, inamisha kichwa chako, anza kusema asante Yesu. Naona kama vitu vinafiksiwa. Bwana, litukuze jina lako. Naomba ulitukuze jina lako. Naomba ulitukuze jina lako. Naomba Yesu ulitukuze jina lako. Naomba Bwana wa mabwana ulitukuze jina lako. Litukuze jina lako. Litukuze jina lako. Raba yene moshaka baganta. Yakabogama sakabaganta. Yakabaganti rabo. Shina maganta rabo. Sheke bogana masaka. Noya masheke boganta rabayana maganta. Oria sheke boganta. Yakararabagina mo saka baganta. Ona, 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 ona. Shaka baba baba baba. Shana ra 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 babo. Shika baba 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 baba. Shana ra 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 bo. Kila giza, kila giza, kila giza liondoke, kila giza liondoke. Wengine afya za watoto wenu zimechukuliwa, afya za watoto wenu zimeondoka, uchumi wako umeondoka. Natamka Bwana akupe macho, Bwana akupe macho. Bwana Yesu, naomba uwape macho, wape nuru yako, wafunue wale walio gizani, wafunue marinda yao, wafunue marinda yao, wafunue marinda yao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rakabagata yokobogata. Natamka ona, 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 ona katika jina la Yesu. Ng'ang'ana. Kuna watu naona wanaanza kufungua malango.
Apate kuona tena kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaondoa magamba, tunaondoa kila magamba, kila magamba yaliyowekwa, kila magamba, hayo magamba, hayo magamba ya kichawi, hayo magamba yaliyowekwa ili tusione wanaotupiga, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo aliye hai, tunaamrisha kwa damu ya Yesu. Ona kwa damu ya Yesu, ona visivyoonekana, ona visivyoonekana kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo aliye hai. Hayo macho ya ndani, hayo macho ya ndani, hayo macho ya ndani, hayo macho ya ndani, ona kwa damu ya Yesu, ona kwa jina la Yesu, Kwa damu ya Yesu nasema achia, nasema achia, nasema achia kwa damu ya Yesu. Tunadai leo, tunadai macho yetu, tunayadai kwa jina la Yesu, maana imeandikwa, ona macho ya mioyo yetu yapate kupewa nuru, hiyo nuru, hiyo nuru, hiyo nuru kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo aliye hai, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, funguka kwa jina la Yesu. Efata, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ushirikiana.